Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Bwana wanazengwe mitandaoni wanasema kwamba hii ngoma mpya ya Ushamba ya Harmonize Konde Boy ni kwamba ngoma hii ya Ushamba Konde Boy kama alikuwa anamlenga hivi bosi wake Diamond Platnumz.
Ah, hamna bwana, hamna malengo yote, kwa sababu angekuwa na malengo naye mabaya asingefikia labda katika kioo hivi kumweka bro. Najua ile ni nyimbo kama nyimbo nyingine. Halafu mimi nahisi Harmonize mtu ambaye mwenye akili, sio mshamba. Unajua yeye mwenyewe ana malengo na kitu chake anachokifanya. Sababu ule mzigo ujue, sipati picha kwamba mzigo umetembea kutoka na mule ndani alikuwa mtu fulani, iliwekwa picha ya mtu fulani. Jambo limesimama, kuna mtu bwana Harmonize kaachia nyimbo, lakini ile nyimbo kuna Diamond mule. Mzigo umesonga, umefika mbali.
Katembelea begi la Diamond.
Oa. Hadi kesho. Yeye mwenyewe anajua hiyo ipo hivyo. Yaani hadi kesho kwamba ipo hivyo kwamba yule ni blaza. Si unajua? Yeye mwenyewe alifikiria kwamba nifanye kitu afu sababu mziki wetu wa Bongo na sio mziki. Sisi wa Bongo mwana sanaa wote wengi sana maisha yao wanaishi kwa maisha kupitia kiki. Si umeelewa? Yeye mwenyewe alifikiria kwamba huu mzigo kweli, huu mzigo nifanye nini hapa, nitie enjoy gani watu uwafikie, watu waingie. Mtu kakaa na bwana, Harmonize kaachia nyimbo ile nyimbo kuna Diamond mule ndani, mtu kastuka, Mondi yupo mule ndani. Hamna, mtu lazima ustuke.
Lazima aenda kasearch.
Lazima mtu aisearch kwamba kuna Harmonize Diamond imekuwaje? Hii nyimbo amerudiana tena urafiki imekuwaje? Kila mtu anajiuliza lake. Sasa sisi tunaokaa ndo tunaongea ongea ovyo. Harmonize mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi ublaza na ublaza na mimi huyu kanizidi vitu vingi. Japokuwa katika maisha kwamba mwanafunzi anaweza akamzidi mwalimu katika mzunguko wa kimaisha, ila teacher anabakia kwa teacher. Mwalimu anabakia kwa mwalimu. Hata ufanye nini, yani mwalimu wako, hata ukikutana na sehemu yote teacher za saizi, hata kama ulimzidi wewe unamiliki Vogo sijui nini Lamborghini, lakini kwamba unajua mimi bila teacher Skile kunipiga fimbo nisingefika huko.
Sasa watu wanakuambia bwana, kitendo cha Harmonize Konde Boy kumuweka kwenye ngoma yake ya Ushamba yule Pacha Mondi ni kwamba Harmonize ngoma ya Ushamba kama isingeingia sokoni kwa kiwango kikubwa sana kama tunavyoona sasa hivi, ngoma ina wiki 2 lakini imeshagonga views mamilioni tayari sasa hivi. Ni kwamba Harmonize kashavuna mpunga mrefu sana kwa sababu ya Pacha Mondi kukaa mle ndani.
Ndio maana nakwambia ni kwamba yeye mwenyewe alifikiria kwamba nifanye nini ngoma ili mradi isogee sana. Sababu alitafuta kitu ambacho haipushi ile ngoma isogee. Ndio kafanya jambo kama hilo, katia kitu kidogo tu mule, lakini watu kimetustua. Mfano kama mimi mwenyewe shabiki, lakini kama juzi mambo yao tokea makelele makelele skendo sijui wamegombana hivi na hivi. Harmonize sasa akasema ngoja niwabadilishe akili wa Tanzania. Na sio wa Tanzania, niwabadilishe akili mashabiki zetu. Katia kitu mule ndani, kamweka bro. Japokuwa kamweka pacha wa bro, lakini kaeka mtu ambaye yeye anajua huyu mtu watu akimchungulia jambo linasogea.
Kile ni kiwakilishi tosha kabisa.
Oh, watu wanatembelea mabegi.
Bwana.
Bwana ndo haipingwi yani. Hiyo haipingwi kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba blaza anabakia kwa blaza. Hivyo.
Kwa hiyo Harmonize akubali kabisa kwamba bado anatembelea begi la Diamond Platnumz lenye mikoba mizito.
Blaza ni kimaisha yuko hivyo. Na mimi na uhakika kwamba Harmonize ana nia mbaya sana na Diamond. Yaani yeye mwenyewe anajua kwamba ni blaza. Alafu mimi bila blaza nisingefikia huko ningofikia. Kuna watu wamesahau Harmonize analia bila Diamond, analia da live sijui Mbagala pale. Harmonize mwenyewe anaongea live jukwani kwamba mimi jamani maisha yangu blaza bila blaza mimi, analia. Watu wanakuja wanaongea ongea maneno kama hayo, sio maneno mazuri. Hebu tuangalie ni ubinadamu.
Lakini sasa hivi Harmonize inaonekana ile tattoo ya kwanza kabisa alijichora kwenye mkono wake, alimchora Diamond Platnumz. Sasa hivi Harmonize ile tattoo ambayo alimchora Diamond Platnumz kwenye mkono wake, sasa hivi ukiangalia kwenye mkono wa Harmonize hakuna tattoo yoyote sasa hivi.
Hiyo bro, sababu katika maisha iko sababu hata mimi mwenyewe boy Japokuwa hata mimi sijawahi kufanya, ila nishaona kwa maboy, kwa girls, kwamba mtu ana uwezo wa kujipiga tattoo ya boy wake mkononi au tattoo ya girl wake mkononi. Siku amekuja ametemana, mtu anafuta. Ipo hivyo.
Ushawahi kuchora tattoo ya mpenzi wako?
Mimi sijawahi, na mwili wangu hata yani nikae mtu aniangalie sina tattoo yoyote.
Eh?
Siwezi mambo kwa sababu mimi kijana, halafu sijui maisha yangu kisha kuta nakuja kudondokea wapi. Naweza kaja kudondokea sehemu nikashindwa kupata riski, nikashindwa kuingiza riski kutokana na vitu ambavyo havina msingi kwangu.
Sasa
Ila nisitake yani kusema ati mimi nifanane na Mondi, eti nijipige tattoo kama Mondi. Mondi ile ndo kazi yake. Unamkuta rasta na rasta mwenzako anachora mabango manini, ndo kipaji chake mtu, ndo anaona mimi ndo nishafikia hapa na rasta kamaliza. Sasa mimi hapa ndo kwanza natafuta neke marasta stu matatu, nini? Natafuta nini? Ina maana hata mwenyewe Harmonize aliweka kwa mapenzi kwamba da blaza huyu yani huyu da yani namfeel sana blaza. Yani hivyo. Sasa mwisho wa siku baada ya kuona kwamba maisha yanabadilika kawaida. Yale yale ndo hayo. Mbona watu walijipiga akina Nuhu amejipiga shishi. Mwisho wa siku amekuja ametoa. Ndo yale yale.
ni nani mkali kati ya Harmonize na Diamond Platnumz? Tuongee ukweli kabisa, ule ukweli wa moyoni kabisa.
Diamond anabakia kwa Diamond, yule mzazi, mzazi, mzazi yani.
Bwana.
Yule ni teacher. Unajua teacher wa mateacher, yani yule sio mtu mzuri. Bonge la mtu. Hata siwezi leo nikasema labda sio Harmonize nini amkalishe Mondi kila wepesi wepesi. Itabidi apambane sana. Hii ni game na game na mambo mengi. Hatujui kama Diamond amepitia wapi, ni Platnumz hadi leo kasimamia pale alikosimamia. Na enjoy kwamba tunaona mapambano ya muziki kwetu na anatufikisha mbali game letu, ila Diamond atabakia kwa Diamond. Yaani hilo ni kitu cha ukweli kwamba Diamond ni mkali. Hapingwi. Mimi mwenyewe simpingi. Yaani sio mtu wa kawaida.
Kwa hiyo wanaosema kwamba sasa hivi Harmonize anakuja kwa kasi kubwa sana, huenda akamzidi bosi wake Diamond Platnumz kama wanazingua hivi.
Yeah, hiyo nakubali kwa sababu katika maisha kuna kupambana. Na mtu mzuri ambaye anakuonesha kitu kizuri, wewe utahitaji ufikie kama alipofikia yeye. Kweli ndugu yangu alikuwa naye, wamefanya kazi nyingi na yeye, naye kaamua kujitenga ili mradi kufanya kazi zake yeye kama yeye. Na hapo alipofikia sasa hivi kweli naye kasimamia sehemu mzuri, ila Platnumz amesonga mbele sana. Sio mtu wa kawaida kawaida kusema umfikie kawaida kawaida tu. Yaani leo unafananisha kama Cristiano Ronaldo mfananisha na Neymar. Hiyo ni kazi ngumu sana.
Kazi ngumu sana.
Kazi ngumu sana kwamba ni watarukaruka tu. Ila baba anabakia kuwa baba. Yaani legendary ni legendary tu, sio mtu mzuri. Ana njia nyingi sana akipitia mwenyewe, anajua apitie wapi, afanye nini, afanye nini. Japokuwa watu sasa hivi wanatofautisha sana kwamba dogo si kafanya hivi, si blaza kafanya hivi, si kafanya hivi. Hamna. Katika game bwana, Platnumz game kaisongesha, afu game imefika mbali sana. Sisi wenyewe hadi sasa hivi kimataifa ni na sehemu Diamond akiingia watu wanaugua, watu wanavuaya kabisa, unajua kaingia binadamu.
Simba kaingia.
Sio mtu wa kawaida, anaunguruma kabisa.
Jamaa anakuambia Diamond yani alitegemea nyota ya Harmonize kwa sababu sasa hivi Diamond hatuoni collab za nje tangia Harmonize aondoke pale.
Hayo yanakuwa ni maneno ya kishabiki, kwa sababu hata katika game labda tuna tofauti, kwa sababu sisi kikwetu unaweza kumpata mtu kiwepesi sana. Mfano katika swala kama la collab nini, kwanza usichukulie swala rahisi kwamba mtu yani upange mipango yako umpate msanii mkubwa labda kutoka mbele ufanye naye kazi, sio swala rahisi rahisi jepesi sana, kwa sababu hata wenzetu wanakuwa na ratiba zao maalum. Kwa sababu Diamond unaona kamshika Ne-Yo, kamshika Rick Ross, kafanya nao kazi hivi. Wale alianza nao mlolongo muda mrefu sana hadi anakuja anawashika na anafanya nao kazi. Ina maana hata sasa hivi ana process hizo. Mimi najua yule bwana yule sio mtu wa kawaida, ni mtu mzima, alafu anajua mambo yake anafanya vipi. Ina maana wale watu ana process nao na sio sijui sio Chris Brown, sio nani wala nani. Ana future za kufika mbali sana na game lake kuimba kazi na watu kama wale. Lakini wale watu wanakuwa na ratiba zao. Wasifikirie kama wanavyofikiria, kama wanavyofanya sisi mambo yetu. Mtu kakurupuka tu. Unakuta msanii wa singeli anaimba ngoma na msanii wa taarabu, yani tutakuwa tunakurupuka. Wenzetu wafanye vitu kwa kurupuka. Wenzetu wanakuwa serious na kazi zao kwamba akifanya kitu, kitu kifike mbali, alitangaze taifa, aingize pesa, hata management ifaidike. Sasa sio unafanya kitu bila mafanikio. Ina maana hata hilo swala ulisema sijui Harmonize sijui nini Mondi nyota anatembelea hivi au maneno ya kishabiki. Ila Diamond sio mtu wa kawaida. Diamond anajua sana. Mimi namkubali, mimi kama mimi, anajua Diamond.
Na sio mtu wa kumfananisha kama na Konde Gang. Kwa sababu hata Konde Gang anaanza game kapitia nyota za baba yake. Kafanya cover za mzee hadi leo anakuja anasimamia hapo. Sasa mtu akija kiongea kwamba eti Diamond alikuwa anamtegemea Harmonize, ina maana Diamond tokea alipokuwa anaanza alianza na Harmonize?
Alianza yeye kama yeye.
Alianza yeye kama yeye. Ina maana watu wengine kuwachukua kwa nao karibu, sababu katika maisha kuna kutegemeana. Sababu sitaki kuniambia eti Diamond hajafanya kitu kwa Harmonize, hadi Harmonize leo amefikia hapa. Harmonize, Diamond alitia pesa zake kwa Harmonize, hadi Harmonize leo watu wanamjua. Unafikiri Diamond asingetia pesa zake nani angemjua Harmonize?
Asinge, yani Harmonize asingejulikana bila Mondi.
Asingejulikana. Sasa hayo yanakuwa maneno ya kishabiki. Alafu ndio maana mara nyingi watu wanasemaga tusiongee tu kwa sababu tumefikia katika msimamo fulani, ila tujue tuangalie nyuma tulikotoka. Usimsifu anakukimbiza. Yeah, angalia nyuma uko umetokea wapi. Wewe unajikuta umekimbia upo mbele kwa mimi naweza. Ah, hamna, sio kweli. Katika maisha yako hivyo.
Sawa sawa. Tumeona sasa hivi Diamond Platnumz, Harmonize, Konde Boy, Alikiba, King Kiba, wasanii watatu hawa wamekuwa wakija na ngoma za vijembe. Tuliona Alikiba alikuja na ile Midioka. Muda sio mrefu tukaona Diamond Platnumz akaja na ile ngoma ya Haunisumbui, na sasa hivi tunaona ngoma ya Harmonize Konde Boy inayokwenda kwa jina la Ushamba. Hizi nyimbo za vijembe hizi, wewe unazionaje ukikaa ukitafakari vijembe vijembe hivi? Unadhani wana inakuwaje kuwaje hapa? Hebu unaweza kuzungumza na mashabiki wakakuelewa pia.
Hilo kwa swala kama hilo, wale bwana ni watu wakubwa. Alafu wale wanafanya vitu vingi katika maisha. Hilo mimi sipati uhakika kama wale wana mabifu. Hawana mabifu. Ila watu wa pembeni ndio wanafanya wale kama washindwe kuwa na maelewano mazuri. Ila mimi nahisi mimi kama mimi najua kwamba wale hawana mabifu wa kizembezembe, wale watu wakubwa afu wanakutana katika kazi kibao. Usitaki kuniambia eti kama leo eti Diamond akutana na Harmonize. Diamond anamjua vizuri Harmonize tofauti na kama tunavyomjua sisi. Kwa sababu ni mtu amekaa naye karibu zaidi ya miaka 10 au miaka 8 9. So unajua anamjua vizuri tofauti na sisi. Wanajuana wenyewe tunaishi vipi sisi. Tuliishi vipi, tuliishi vipi. Na maana sisi tunakaa tunaongea. So hata Harmonize kaondoka WCB hakuwa na ugomvi na Mondi. Mimi nahisi kuna vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui, ila watu wanakaa wanaongea. Na kama Alikiba na Diamond sio Harmonize hawana mabifu yao. Sababu sio kama hivyo Alikiba anaweza kukutana na Mondi sehemu wenyewe wanacheka, wanakutana kwenye hafla kibao wanacheka fresh nini. Ila sisi watu wa pembeni ni watu wa kumezesha vitu vingi sana. Alafu hiyo inakuwa sio tabia nzuri. Mimi na uhakika kwamba wale ni watu wazima, wanafanya vitu vingi kiakili, ila hawezi kugombana gombana kwa vitu vya kizembe. Wanagombania nini sasa? Hawezi kugombana.
Sasa.
Yeah.
Bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa napiga story na jamaa hapa ambaye amezungumza mambo mengi sana, lakini pia na wewe mwenyewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Ni nani mkali kati ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy na Diamond Platnumz Simba baba lao? Comment yako hapo chini ni muhimu sana, ukalike, ukashare, ukasubscribe pia ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?